Hamna mchezaji unayo dribble, utagongana mtu utadribble mpira hivi bana, kichwa juu bana. Sio dribble hivi hivi nini? Dribble mpira utauona tu mbele huu mpira. Bwana mimi nauona mbele huu mpira. Huu mpira mimi nauona mbele. Mimi nauangalia mpira. Mimi naangalia mbele.
Nico Super Mkumbaeli, kocha mpya wa timu ya Mwanza Veteran, akiwanoa wachezaji huku akitaka wachezaji wawe makini kufuata kile anachokifundisha. Mkumbaeli anasema kufundisha wachezaji waliocheza soka na kisha kustaafu ni rahisi, tofauti na wale waliopo katika michuano mbalimbali.
Hawa watu ni wazima kwa sababu wamecheza mpira zamani, kwa sababu hakuna kitu ambacho nasema nawafundisha zaidi sana sana ni kukumbushana yale ya zamani tuliyoyacheza, ili kusudi tuweze kuonesha kwamba vijana mpira unachezwa hivi. Kwa wakati hata wanatuangalia sisi wajue kwamba kumbe hawa kaka zetu walikuwa wanajua sana mpira, kusudi wapate kitu ambacho na wao kiwajenge baadaye waweze kuwa wachezaji wazuri.
Swala la nidhamu analipa kipaumbele.
Hakuna kitu ambacho mpira kwanza utaka uwe mchezaji mzuri lazima uwe na nidhamu. Na nidhamu inataka tu sisi veterani tuwaoneshe wana vijana wetu kwamba nidhamu tulikuwa nayo ya hali ya juu ndicho kitu ambacho tunachopigania. Hata huwezi kuwa hata kama mchezaji mzuri kama una nidhamu, wewe sio mchezaji mzuri. Lazima uwe na nidhamu, uheshimu makocha. Uangalie kwamba mimi mwalimu ananifundisha nini ili na wewe mwenyewe uone baadaye utakuja kuwa mwalimu kama sisi.
Kwa upande wa uongozi unasema kila kitu sasa kipo shwari baada ya kumalizika kwa uchaguzi na sasa wanajiandaa kwa bonanza la Pasaka.
Tumeanza mazoezi kwa kasi na spidi ya kutosha kuhakikisha kwamba kuna bonanza ambalo tunategemea kulifanya hapa wakati wa Pasaka. Kwa hiyo tunaamini kwa kipindi hiki ambacho tumeanza mpaka wakati wa Pasaka, basi vijana watakuwa wako vizuri na wataweza kuwakilisha vizuri taasisi kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo tuko hapa, tumeanza mazoezi rasmi leo na mazoezi yetu huwa yanaenda wiki nzima. Kwa hiyo tunategemea kwamba hatutosimama tena mpaka tamasha la Pasaka litakapofika. Kama mnavyoona uongozi umechagua kocha mwingine ambaye ndo ameanza na timu, na kwa siku hii na kwa muda mchache ambaye tumefanya naye mazoezi tumegundua kwamba ana vitu vingi ambavyo anaweza akatuongezea, vinaweza vikatusaidia katika kufanya vizuri kwenye mashindano yanayofuata.
Timu ya netiboli nayo wiki hii itaanza mazoezi chini ya kocha wake Godbless Kiangara. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.